Shetani, kwa sababu si mara nyingi shetani unapoingia katika ibada ya sala akakuachia, atakushawishi, akwambie hapo bado hujakamilisha, hapo kuna kitu kadhaa umesahau, namna kadhaa. Basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu ametuwekea utaratibu huu, at-ta'awudhu, kujilinda kabisa kabisa kabla kufanya chochote ndani ya ibada ya swala, wataminu, na kuitikia amin wakati imam amesoma suratul Fatiha, akasoma dua mle ghairi lmaghdubi, isiwe njia wale ambao ihdina sirata almustaqima. Ndani ya sura hiyo kuna dua maalum, ya Rabbi, tunakuomba Bana utuelekeze katika njia iliyokuwa ya sawa, kwa sababu dunia ukiangalia njia zote zimepinda hizi. Sasa tunakuomba Mola wetu, ihdina as-sirata almustaqima, tuongoze kwenye njia iliyonyooka, ghairi almaghdubi, isiyo njia wale ambao Mwenyezi Mungu umewakasirikia kwa kupenda wao wenyewe, wala dhalina, wala Mwenyezi Mungu usituelekeze katika njia ya wale ambao wamepotea, ambao ni Mayahudi na Manasara, na yoyote atakayekuwa na sifa hiyo. Usidhani kwamba almaghdubi alaihim wala dhalin ni Mayahudi na Manasara peke yao, hapana. Na hata yule ambaye atakuwa na sifa hiyo ametoka katika grupu la Waislamu. Alibratu bilumum la bikhususi sababi. Alibratu, mazingatio kwenye sheria ya dini yanayozingatiwa ni biumumi lafdhi, kwa ujumla wa lile tamko lilotoka kuelekezewa viumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala, la bikhususi sababi, si kuhusisha kwamba sababu yake ni kitu kadhaa. Hapa Mayahudi walikuwa wanakoroga kwenye kitabu cha walichoteremshiwa na Manasara, na wao walipotea kwa sababu hawakuwa ni watu ambao wanashughulika na kusoma, waliwategemea wanawachuoni wao, waliwategemea mashekhe wao, hawakustruggle kabisa kabisa kuwaangalia wanawachuoni wanachokizungumza ndicho hichi au wanachopoteza, walitosheka kabisa kabisa, wakapotea kwa jambo hilo. Mwenyezi Mungu kwa dalili, kwa alama hiyo akawakasirikia. Na kwa yoyote katika binadamu, hata kama si Myahudi si Mnasara, ikiwa amebeba sifa hii anaingia katika moja katika maghdubi alaihim. Tunakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, utamkuta Muislamu anakisoma kabisa kabisa kitabu cha Mola wake, yakulu, ndani ya kitabu hicho anasema ala la'natullahi ala alkadhibina, ehe, jueni kwamba laana, ghadhabu za Allahu subhanahu wa ta'ala iwafikie waongo. Wa huwa kadhibun, na yeye binafsi yake ni muongo. Halafu nakwambia Mayahudi yao Manasara, kumbe na yeye anaingia katika laana za Allahu subhanahu wa ta'ala, huku anachafuliwa mambo yake. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa adhabu za watoto kabisa, wanambughudhi, wanamtesa, hawaingii katika ibada hiyo, ni nikama. Anampa kabisa kabisa adhabu yake, anampa watoto waliokuwa washenzi kabisa, akiona cha mtema kuni, kwa sababu hakumjali. Yaqulu ala la'natullahi, anasema kabisa kabisa laana ya Allahu subhanahu wa ta'ala ala dhalimin, iwafikie watu ambao ni madhalim. Wa huwa dhalimu, naye huku akiwa anapita akadhulumu wenzake. Sasa alibratu bana, mazingatio kwenye sheria bana, si kwamba labda kuna sababu fulani ya watu waliopita huko ikawa na wewe usiingie. Qur'ani hii liyundhira man kana hayya, imeletwa kwa ajili ya kumuonya aliyekuwa hai kabisa kabisa, na maonyo haya yataendelea ila an taquma saa, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atasimamisha kiyama. Basi wataawudhu, na kujilinda pia vile vile, wataminu, na kuitikia amin wakati imam amesoma sura Fatiha. Kuna dua maalum pale, Anaomba mtu kabisa kabisa, anaitikia ya Rabbi, tuepushe na mabalaa hayo. Ikiwa hukuwa ni mtu ambaye mwenye kufuatilia mambo ya kusoma, unaingia katika gurupu la adhalina, manasara. Na ukiwa kabisa kabisa unajua ile matatu kwenye sheria ya Mola wako, lakini unafanya ubabaishaji, unaingia katika gurupu almaghdubi alaihim ambao ni Mayahudi, unaingia kwenye gurupu hilo. Sasa utajiangalia usome au uende na yako. Wa qira'atu, na hata kisomo kitakachokuja baada ya sura Al-Fatiha nacho pia na sunna. Ghairi al-Fatihati ma'aha, sio kisomo hicho au sura hiyo, sio ile sura Al-Fatiha pamoja na sura Al-Fatiha. Watashahudu al-awsatu, na pia tashahudi ya mwanzo ile kabisa nayo pia hii. Ukiangalia juu hapo, wama ada dhalika fasunanun, unaelezewa hayo. Watashahudu al-awsatu, na tashahudi ya mwanzo kabisa ni pia ni sunna. Wal adhkaru alwarida, na hata adhkari ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nazo ni sunna. Fi kulli ruknin, katika kila nguzo miongoni mwa nguzo za ibada hiyo ya sala. Walistiktharu, na pia jambo la mtu kufanya wingi min ad-du'ai, kufanya wingi kabisa kabisa kumuomba Allahu subhanahu wa ta'ala ndani ya ibada hiyo ya sala, bi khairi ad-dunya wal akhirah, kuomba khairi za dunia na za akhira. Huko tunakokenda mbele ya Mola wetu, anatakiwa mtu aombe vile vile, afanye kwa wingi kabisa kumuomba Mola wake, hasa anapofika katika sehemu ya kusujudu. Mtume anasema faqaminun an yustajaba lakum, kwamba hakikisheni mnapoyapeleka maombi nafasi ile sehemu ile, hakikisheni kwamba mtajibiwa dua zenu. Ikiwa unahitaji watoto, basi poromoka usujudu, umuomba Mwenyezi Mungu pale, ya Rabbi wahana alazmu minni, Mola wangu hakika mifupa tayari ishakuwa inachaka chaka, fahabili min ladunka dhurriyatan, nakuomba unipe Mwenyezi Mungu kutoka kwako wewe kizazi kilichokuwa kizuri, saliha, kizazi kilichokuwa kizuri, kizazi kilichokuwa chema, tuinuni fi amri dini wa dunyaya, kitakachonsaidia katika mambo yangu ya dini yangu na akhira na dunia yangu vile vile. Omba Mwenyezi Mungu kizazi pale, muombe Mwenyezi Mungu kwanza, halafu nenda katika mambo mengine ya sababu, madawa, kitu gani. Basi atakiwa mtu muombe Allahu subhanahu wa ta'ala, hususan ndani ya ibada ya sala. Lakini watu mara nyingi wanamuomba Mwenyezi Mungu wakiwa tayari washatoka kwenye mawasiliano ya kuzungumza naye moja kwa moja. Anakuja mtu kumuomba kabisa kabisa, ashatoka katika mazungumzo, anaomba mbali kabisa. Vizuri, vizuri zaidi inatakiwa mtu aombe maombi yake ndani ya ibada ya swala, ile inakuwa nzuri zaidi na inapendeza zaidi, kwa sababu ndo unazungumza na Mola wako moja kwa moja. Tayib. Walistiktharu, na kufanya wingi biduai, min adduai, kufanya wingi wa maombi, bikhairi dunya wal akhirah, kumuomba Allahu subhanahu wa ta'ala khairi za duniani na pia khairi za akhira vile vile, bima warada, kwa yale ambayo yamekuja, wa bima lam yarid, kupitia kwa kutumia maombi ambayo yamekuja kutoka kwa mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala, wa bima lam yarid, na hata ukiwa na maombi yako, namna ya kuomba kwako, ikiwa hakuna hadithi iliyokuja, lakini maneno yaliyopangika vizuri, sentesi zimekaa vizuri kwa lugha ya Kiarabu, unaomba ndani ya ibada ya swala, pia nazo Allahu subhanahu wa ta'ala anazikubali. Wa min al-adhkari Na katika adhkari ambazo zimekuja, Allahumma, ewe Allah, laka raka'tu, kwa ajili yako sijarukuu kwenye jiti hapa wala gomba, wala sijarukuu kwa sababu hapa amekuja mheshimiwa fulani, wala sijainamisha mgongo wangu huu kwa sababu pana mkubwa fulani au pana ticha fulani hapa amekuja, ni mzuri kabisa kabisa wa kufundisha mambo ya godasi kitu gani, halafu mtoe heshima mimi ni rukuu niinamishe mgongo wangu. Kwa hivyo hapana, rakatu laka, mimi nimerukuu, nimeinamisha mgongo wangu huu kwa ajili yako Mola wangu. Wengine hasa ukipitia haya mambo ya mazoezi ya ngumi hizi, basi mnaingia ndani kwanza kule, akija ticha watu wote kabisa kabisa wanaporomoka kutoa tahia maalum, madaukizi maalum, heshima maalum kwake, watu wanaporomoka kidogo. Ni makosa, ni makosa kabisa kabisa, kwa sababu wanaotakiwa kufanyiwa hayo ni Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna mwingine. Kwa sababu hiyo ni idlali kabisa kabisa ya mwisho. Kwa hivyo unamwambia Mola wako, Allahumma laka raka'tu, ewe Allahu, kwa ajili yako mimi nimerukuu, wa bika amantu, na kwako wewe Allahu subhanahu wa ta'ala mimi nimeamini. Sikuamini mimi mizimu, sijaamini mimi mbuyu, wala sijaamini hirinzi, wala sijaamini karatasi, wala sijaamini mapango, wala sijaamini makaburi. Wabika amantu, na kwako wewe Mwenyezi Mungu nimeamini, nimehisi kwamba ndiko kwenye msaada wangu. Nukta hii kwa hakika wengi katika Waislamu, wengi katika binadamu imewaponyoka. Utaona wanaswali, wanafunga, na wakati mwingine hata mtu humtegemee, lakini thubutu afikwe na jambo, anamwacha kabisa kabisa Allahu subhanahu wa ta'ala anamuumba, hata kama anaingia msikitini, lakini anao pembeni wengine anao waona kwamba hawa wanaweza kunisaidia mimi, hawa wanaweza kunitatulia shida zangu. Wallahi, itikadi zetu baadhi ya Waislamu wengi zimekorogeka sana, na ukifanya maskhara unakwenda na maji kabisa kabisa. Jambo la kumwamini Allahu subhanahu wa ta'ala bana sio jambo la mchezo kwa hakika. Yatakiwa imani imetulia kweli kweli, hasa pale ambapo Allahu subhanahu wa ta'ala akujaribu, akupe mtihani kidogo, tena akupe kipindi ambacho uko katika hali ngumu, anakutazama maksudi kabisa, wewe ukoje, umetulia katika imani au ndo ubabaishaji tu, au ndo urembo tu, au ni mikogo tu unaowafanyia wenzako wakuone kwamba ndio. Da'i al-ayyama taf'alu ma tasha'u, yaache masiku haya, acha mchezo, yaache masiku kabisa kabisa, yafanye yanavyotaka. Watib nafsan idha hakama alqada'u, na nafsi yako kwa hakika mja itulie wakati maamuzi ya Mwenyezi Mungu yanapokuja, nafsi yako itulie kabisa. Idha ma kunta dha qalbin qanu'in, utakapokuwa na moyo ambao unakinaa sana, umetulia kabisa katika mambo ya ibada, fa anta wa maliku dunya sawau, wewe na mfalme alomiliki dunia kwa hakika muko sawa sawa kabisa kabisa. Usije ukatetereka imani yako, na Mwenyezi Mungu hatakuachia kama umeamini kweli, mpaka kwanza kutizame imani yako ni ya sawa sawa au imani yako imekalia kutikavu. Wabika amantu, na kwako wewe Mwenyezi Mungu nimeamini. Tamko hili unapolizungumza unalitamka kweli, ni kwamba uko kweli hivyo, itikadi yako, moyo wako, vitendo vyako kwa hakika lazima iwe hivyo. Wabika amantu, unamwambia Mwenyezi Mungu hivyo, na kwako wewe Mwenyezi Mungu ni mimi nimeamini. Atakutazama katika imani yako ukoje. Tayib. Wabika amantu, Laka aslamtu, kwa hakika Mwenyezi Mungu kwako wewe mimi nimesilimu. Khashaa laka sam'i, nikatazama masikio yangu kwa hakika yote yamenyenyekea kwako wewe, usikivu wangu wote, masikio yangu, wa basari, na hata macho yangu vile vile yamenyenyekea kwako wewe, wa dami, na hata damu yangu hii sina uwezo wa control wa kuweza kuistopisha, nikajifanya mimi mgonjwa kabisa kwa kuwa kipindi cha ibada kimeingia. Hapana, sina uwezo wa kucontrol damu yangu ili angalau mimi ninapoweza kukamata mti nisianguka chini. Ni wewe Mwenyezi Mungu unanifanyia hivyo, unaniwekea smaku maalum, damu maalum ina uwezo wa kukamata pahala kiasi ambacho siwezi kabisa kudondoka, na siku utakaoistopisha ni kwamba nitadondoka chini mimi. Basi kwa hakika hata damu yangu vile vile imenyenyekea kwako wewe. Walahmi, hata nyama zangu pia vile vile zote zimenyenyekea kwako wewe. Wa adhmi, mifupa yangu yote hakuna sehemu niliyobakisha. Wa asbi, na hata uti wangu wa mgongo. Wa mastaqalla bihi dami, na hata mwili wangu wote kwa ujumla. Subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya, utakasifu ni yule ambaye mwenye viburi, mwenye ukubwa wa hali ya juu, mwenye ufalme wa hali ya juu. Maneno haya kwa hakika unamwambia yule ambaye amekutoa katika tumbo la mama yako ukiwa dhaifu sana kabisa. Basi atakiwa mtu aombe tena afanye wingi kabisa kabisa. Unapoingia katika jambo la swala, shida zako zote zipeleke pale, zipeleke pale katika jambo la ibada ya swala. Ukishamaliza mwisho kabisa muombe Mola wako, ukipenda muombe pale uko kwenye sida, usiachie tu ikapita hivi hivi tu, hapana. Sheikh Shawkani anasema faslun, mlango mwingine huu utakuwa unazungumzia katika mambo ambayo yakipatikana swala hiyo inakuwa inabatilika, inakuwa sio. Anasema watabtulu salatu, na sala inabatilika inakuwa sio, bilkalami, kwa maneno ambayo yako nje kabisa ya swala, kwa maneno ambayo hayakuwekewa utaratibu, maneno hayo yazungumzwe ndani ya ibada ya swala. Wa bistighali, na hata pia vile vile kuweza mtu kushughulika bima laisa minha, kwa vitu ambavyo havimo katika ibada ya swala, akashughulika navyo mtu. Navyo hivyo pia vile vile vinaweza kabisa kabisa vikaiondoa ibada ya swala. Viko vile ambavyo anaweza mtu kabisa akashughulika na vitendo ambavyo vimo ndani ya ibada ya swala, ikawa swala yake ni sahihi. Mathalan, alikuwa na swali, amechelewa, amekuja safu za mwisho mwisho kabisa, alomkutia tayari wakati amepata raka mbili moja, akaondoka mbele, basi yeye akavuta hatua kuja zake mbele. Hizi ni katika shughuli vile vile, lakini hizi ni katika maslahi ya ile swala yenyewe. Au anafanya ibada zake za sunna nyumbani, ahali yake anahodisha, akenda akamfungulia mlango huku akiwa yuko ndani ya ibada ya swala. Shughuli kama hizi pia vile vile zinafaa ndani ya ibada ya swala na swala yake ni sahihi kabisa, asizungumze tu. Au mfano mwingine, mwanamama akiwa anasali nyumbani kwake na anamuona mtoto tayari ashajiwekea kibiriti kwenye neti yake, chandarua, anaungua mtoto, Basi pale kwa hakika anaweza anaenda kumuondoa, anafanya shughuli zote za kuweza kumuokoa huku akiwa yumo ndani ya ibada ya swala, wala hakuzingatiwi hapa kwamba atakwenda hatua ngapi. Shughuli kama hizo ndani ya ibada ya swala basi pia vile vile zinakubalika, hazitengui kabisa kabisa ibada ya swala. Lakini zile ambazo hazimo alabthul kathir, mchezo mwingi, basi laisa minha, ambazo hizi hazimo kabisa kabisa ndani ya kutengeneza ibada hiyo ya swala, basi swala hiyo inabatilika kwa namna hiyo. Wa bitarki shartin, na pia swala inabatilika kwa msimamo wa Sheikh Shaukani, inabatilika bitarki shartin, kwa kuacha moja miongoni mwa masharti ya ibada ya swala, kwamba wewe katika ibada yako umewekewa masharti haya ili ukubaliwe na Mola wako, lazima masharti haya yapatikane. Likaja likakosekana moja moja tu, ibada hiyo kwa hakika itakuwa ni batil. Au ruknin, au akaacha mtu nguzo amdan, kwa maksudi, huyo mtu kwa hakika swala yake hiyo inakuwa ni batil. Ukitupa mtazamo chini ya mstari baada ya neno amdan, hapo imewekwa nambari 1. Sheikh Shaukani anafafanua kidogo sentesi hizo, anasema ama butlanuha, ama kubatilika kwa swala hiyo kwamba haifai, bitarki shartin, kwa kuacha sharti la ibada hiyo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukubali, uende kwa Mola wako kwamba wewe unahesabiwa ni katika watu ambao swala zao zimekubalika. Usidhani haya mambo kwa hakika yanapita bure, lazima upekuliwe amama Allahi, masharti ulivyotimiza, nguzo, kila kitu lazima upekuliwe. Hutoingia peponi mpaka kwanza upekuliwe kwanza. Usisukume tu ibada yako. Na ndio maana akatwambia Allahu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Kahf, Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Muhammad, sema kuambia wafuasi wako, nisiwajulishe watu ambao walokula hasara kimatendo, wenyewe wakihisi kwamba anafanya kwa sana, juhudi inapotea kwa sana, anamtaja Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, lakini kwa mtindo gani? Wenyewe wanahisi kwamba mfanya ndivyo, lakini kumbe mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Wamefanya vile ambavyo hawakuelekezwa na Mola wao au hawakuelekezwa na mtume wao. Waqadimna ila ma amilu, si kwamba sisi hatawaonyesha binadamu matendo yao, hapana, tutawaonyesha wale, kila mtu alilofanya tutamuonyesha, hata kafiri akifanya tendo jema basi Mwenyezi Mungu atalionyesha kabisa kabisa yaum alqiyama. Waqadimna ila ma amilu min amalin, waliofanya kabisa tutaonyesha yaum alqiyama. Faja'alnahu haba'an manthura, ikisha baada ya kumuonyesha tunaligeuza kuwa ni vumbi kabisa, analitazama mwenyewe hilo linakwenda, hamna kitu chochote kabisa. Sasa usifanye maskhara kabisa kabisa haya mambo ya ibada. Anapokwambia imamu, weka mguu wako sawa, usifanye uzembe, usifanye ukaidi, usifanye ubishi. Hiyo bana kwa hakika ni kheri yako mwenyewe, kwa sababu amama Allahi, Allah lazima akakuulize wewe imamu, wakati anapanga safu alikwambia nini na ulichukulia nini wewe? Ulichukulia yale maneno yana uzito gani? Uliona ni maneno ya maskani tu au ulichukulia vipi wewe? Maneno bana ametoka yana thamani bana, yametoka kwenye kinywa cha ashrafu khalqillahi, mbora katika viumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala, na yeye katamkishwa, na yeye ndo alioletwa kabisa kabisa kuja waelekeza watu dini. Wewe imamu aliyekukumbusha maneno haya ulichukulia uzito gani?
Ulirekebisha mguu wako kugusanisha na mwenzako, au ndo ulikaa tu miguu imekwisha lemaa, imeng'ang'ana, haielekei kule ambako mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala anaielekeza? Basi kwa hakika tuwe makini katika mambo haya. Amma butlanuha, ama kubatilika kwa sala hiyo, bitarki shartin, kwa kuacha sharti, kalwudui, kama vile ambavyo mtu anaacha udhu. Fali anna sharta, ukiacha kutia udhu kwa hakika, kwa sababu ndo funguo kuingia katika ibada ya sala, ukiacha jambo hilo kwa hakika sala yako haipo. Fali anna sharta, kwa sababu sharti hilo, yuathiru adamuhu, linaleta madhara kwa kule kukosekana kwake, fi adami lmashruti, kwa kukosekana kile kilichowekewa sharti yake. Msikiti huu akiingia ili alipwe awe Muislamu safi kabisa, itikadi yake imekuwa nzuri kabisa, haina makosa, itikadi yake haijaitakidi kabisa vitu vingine, matalasim, makaratasi ambao unapepea na vitu vingine, itikadi yake kwa hakika iko sawa sawa, basi huyo ndo atakubalika. Likikosekana kabisa sharti, hata kile ambacho kimewekewa sharti cha kuweza kupatikana, basi naam, kitakosekana nacho. Wa amma butlanuha bitarki rukni, ama kubatilika kwake sala hiyo kwa kuacha nguzo, falikauni dhahabihi, kwa ile namna ya kuondoka kwake nguzo hiyo, yujibu khuruju salati, kuna lazimisha, kuna ajibisha kutoka hata sala yenyewe, an hayatiha, kutokana na mazingira yake, almatluba, yalotakiwa na Allahu rafiu samai bila amadin.